Hafla za mazishi katika kaunti ya Bungoma siku za hivi majuzi zimegeuzwa kuwa nyanja za fujo na vurugu kutoka kwa wanasiasa tofauti katika bunge la kaunti. Tofauti zao zikiletwa na kile kinachotajwa kama kutofautiana kuhusu bajeti ya ziada. Ni kutokana na hili ambapo Jumamosi ya tarehe 12 mwezi huu katika eneo la Tuti Marakaru, katika hafla moja ya mazishi kukashuhudiwa fujo. Bila shaka hii ni picha mbovu katika taifa wakati tunaelekea uchaguzi mkuu. Jukumu la wanahabari wa mashinani ama nyanjani ni kukusanya habari jinsi zilivyo na kufahamisha umma yanayojiri pasi na upendeleo ama kuegemea upande wowote. Ila kwa sasa mambo yamekuwa tofauti kabisa, ambapo shughuli za wanahabari zinaingiliwa na wanasiasa ili kuficha maovu yanayofanywa na baadhi ya wanasiasa hao, baadhi wakiwa mamlakani. Jimmy Simiyu, mwanahabari katika shirika la Royal Media Services Sulwe FM, anadai baada ya kumaliza shughuli za kukusanya na kutuma habari siku hiyo ya Jumamosi, alipokea simu kutoka kwa namba ngeni, ila alimfahamu aliyempigia, ambaye alimfahamisha gavana angependa kuzungumza naye.
Mimi nikaenda kufanya kazi yangu. Stori zangu mimi nilituma saa 12 na dakika 12 na nyingine nikatuma saa 12 na dakika 19. So unajua nilifanya story mbili tofauti. Moja ilikuwa kuhusu maandamano, kile kilichotokea huko, na ya pili ikawa maoni ya wale ambao walikuwa wamepigwa. Baada ya hapo saa 12 na dakika 38 nikaona mtu anipigia simu. Nilipoangalia simu yangu nikaona inaambia ni Anthony Wamalwa. Anthony Wamalwa ni mtu mimi najua. Niliposhika akaniambia, akaongea akasema,
Alipokea simu hiyo, ila kwa mshangao aliambiwa maneno haya na gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati.
"Jimmy, ni story gani hii nasikia umetuma kwa studio yenu? Hii ni story gani anazungumzia? Maana yake mimi nilikuwa story kadhaa. So ni gani anazungumzia?" Nikamwambia ati story, alafu akaniambia, "Jimmy, sikiza, acha nikwambie." Kwa lugha ya Kibukusu aliniambia ati wa nialile sana. Wa nialile sana. Sijui kwa Kiswahili nini, lakini I think it's nagging. I've nagged him for so long na amenivumilia sana. So kwa hivyo akasema tu, "Kwani wewe ni nani kwa hii county ambaye unafanya story mbaya kuhusu mimi?"
Baada ya kupokea vitisho kutoka kwa gavana, alielekea kituo cha polisi kuripoti yaliyojiri. Jambo hili lilipelekea wanahabari wa vituo tofauti vya redio na runinga kaunti ya Bungoma kuandaa maandamano siku ya Jumatatu ili kumshinikiza gavana Wangamati kujitokeza hadharani na kuomba msamaha kwa Jimmy na kwa wanahabari wote katika kaunti ya Bungoma na kote nchini. Wanahabari walikuwa na msimamo huu iwapo gavana hatajitokeza.
Aweze kuapologize kwa Jimmy in person, publicly na to the media fraternity. Na asipofanya hivyo, sisi kama wanahabari ambao tunafanya kwenye field, sisi hatutafanya story, we will not be covering any functions, not only of the governor but the entire Bungoma County government.
Kamishna wa kaunti ya Bungoma Samuel Kimiti amewahakikishia wanahabari na wakazi wote wa kaunti ya Bungoma usalama katika shughuli zao za kila siku na kwamba wote watakaovunja sheria watakabiliwa vilivyo.
Mambo ya security county hii sio kitu ya kuchezea. Serikali tuko na askari wa kutosha hapa mpaka mashinani. Serikali haitaomba mtu yoyote, awe mwanasiasa, kufuata sheria. Ukiwa wewe umechaguliwa na wananchi, na badala ya kufanya kazi ile ulichaguliwa ufanye, unaanza kutisha maisha ya watu, unaanza kuleta fujo, sheria iko na itafuatwa kikamilifu.
Hii hapa kauli yake Spika wa Bunge la Seneti Ken Lusaka akitaka wanahabari kuheshimiwa wakati wanapotekeleza majukumu yao.
Tuko na media wanaitwa fourth estate. Media fourth estate kwa sababu pia ni kama mkono mwingine ya serikali. Tuko na executive, tuko na legislature, tuko na judiciary. Kila watu wafanye kazi kulingana na kazi yao. Tusijaribu kuhangaisha kitengo kimoja, kwa sababu every arm of government is important. Media is important. I may not agree with what you are saying, but let me give you an opportunity to say it.
Meza hii ina maswali kadhaa ambayo tumeshindwa kupata majibu hadi sasa. Je, iwapo hadi sasa wanahabari bado wanatishiwa wakati wanatekeleza majukumu yao, mashirika ya kutetea uhuru wa wanahabari yanafanya nini kuzuia ugonjwa huu? Je, wanahabari watafanya kazi zao kulingana na sheria jinsi walivyosomea ama kufurahisha matakwa ya baadhi ya wanasiasa? Jina langu ni Isaac Siamba.